Wakati wa Magufuli sheria hii ikapanuliwa. Eti leo rais hata akisema uwa kijiji chote ama mji wote wa nini hapa wa Kalambo, Kilando sore, hawezi akashtakiwa. Kwamba leo viongozi wakuu wa nchi, rais, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, naibu spika wa bunge na jaji mkuu, hawa wafanye makosa yoyote wakiwa ofisini, walete ubadhirifu wa aina yoyote wakiwa ofisini, hawawezi kushtakiwa, wanalindwa na sheria. Mambo ya kihuni. Chadema tunasema hata kama rais ni wa Chadema, kama akifanya makosa kwa kutumia vibaya madaraka yake akiwa madarakani, ashtakiwe kama kibaka mwingine yoyote anayeshtakiwa kwa wizi wa kuku. Sawa sawa jamani. CCM wanalindana, hawataki mabadiliko ya katiba. Kwa sababu hiyo tunataka usimamiaji wa rasilimali. Leo rais wa nchi anaamua tugawie bandari zetu kwa wageni, atagawa. Nimesikia mbunge ananiambia hapo tatizo la bandari zenu, nani anazitambua huko? Mnakuwa mkoa mzima wa Rukwa mnatawaliwa na watu wanaoishi Dodoma, hawajui shida zenu. Chadema tunasema tuwe na serikali za majimbo ambako maamuzi yote kuhusu ziwa lenu, kuhusu ardhi yenu, misitu yenu, rasilimali zenu zote, elimu, afya zifanyiwe maamuzi na ninyi wenyewe kupitia mabaraza ya viongozi mliowachagua ninyi. Leo Watanzania wote kila mmoja anamwangalia rais. Ukienda mkoani, rais akienda, mna shida gani? Mama rais, asante, unaupiga mwingi. Mama, umetuletea shule. Kuna machawa, watu wamezaliwa nchi wanaitwa machawa. Shauri ya mfumo wa kihuni wa kishenzi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nyewe mnapenda sana kucheka. Mimi leo nimalizie hapo nikiwaambia ndugu zangu wa Kirando, wa Itete, asanteni sana kwa kukiheshimisha na kukilinda chama hiki, chama chenu. Sisi viongozi tumeamua hatutalala wala hatutapumzika. Kazi hii tutaifanya bila kukoma, bila Jumapili, bila Jumamosi, bila Ijumaa. Iwe Krismasi, iwe mwaka mpya, iwe Idi, iwe Maulidi. Hii kazi ya kuondoa CCM ni kazi takatifu, inapaswa ifanywe wakati wote, ni full time job. Na ninyi nawaomba kwa nafasi yenu, kakipangeni chama kwenye kila kitongoji, kipangeni chama kwenye kila mtaa, pangeni chama hiki, kioneni kama mali yenu na sio mali ya Mbowe. Manake wengi wanasema najiungaje na Chadema, simpendi Mbowe. Mbowe ataondoka, Chadema itabaki. Chadema hiki ndio sauti yenu. Tumekijenga chama hiki, kimefika hatua hii kwa sababu tulivumilia na tulikubali kufanya utume huo. Na waomba watu wa Kirando, kitumieni chama hiki kuondoa unyonge wenu. Kitumieni chama hiki mkaandae na mtengeneze maisha mazuri kwa hao malaika za Mungu hawa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.